Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea kuwafanyia wema ambao hawa tunawaita watumwa. Mtumwa anatakiwa afanyiwe wema, kwani mtumwa unapomfanyia wema inakuwa wewe mwenyewe unapata fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mtumwa ni mtu ambaye amemilikiwa, na mtu ambaye kamilikiwa anakuwa hana uhuru, kwa sababu sasa pale hana uhuru, ina maana ni kama hana uhuru. Sasa wewe utakapomfanyia wema mtumwa, kwa maana hiyo itakuwa umefanya kitu kizuri sana kumfanyia wema mtumwa huyu. Na wema ambao unatakiwa umfanyie huyu mtumwa ni kumgomboa katika ile hali ya utumwa. Sasa huo itakuwa ni wema ambao ulioufanya, na ni wema mkubwa sana, na utapata fungu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kutokana kumgomboa mtumwa huyu kwa ile hali aliyo, na ukamweka katika hali ya uhuru. Kwani mtumwa anakuwa hana uhuru. Sasa anapokuwa hana uhuru ni sawa sawa na mtu aliyeko kifungoni. Sasa wewe ukifanya wema kumgomboa mtumwa huyu akawa huru, pale itakuwa wewe umefanya wema. Na vile vile unapomgomboa mtumwa huyu wewe, Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako. Baada ya hapo umeshamgomboa mtumwa huyu ukamwachia huru, sasa ina maana yule mtumwa itakuwa ana uwezo wa kufanya chochote kwa yeye mwenyewe bila ya amri ya mtu yoyote. Ule ni wema ambao ulioufanya, kwani kumtoa katika mikono ya utumwa na ukamwacha huru kabisa yule mtumwa. Sasa pale ule inakuwa ni wema. Na vile vile chengine unachokipata kwa yule mtumwa, inakuwa ameshakuwa huru, kwani mtu anapokuwa huru inakuwa ni wema mkubwa sana, na anakuwa na uwezo wa kuenda anapotaka. Ule ndio wema wenyewe. Anakuwa na uwezo wa kuamua anachotaka. Ule ndio wema wenyewe ambao ulioufanya. Kwani ukifanya hivyo itakuwa umeshamgomboa huyu mtumwa na umeshamweka huru. Basa kingine chochote pale kitakifanyika itakuwa huyu mtumwa yuko huru. Kwa hiyo sasa ule ni wema. Vile vile itakuwa umemtoa katika mikono ambayo ya mateso aliyokiteswa, itakuwa ule pia umeshafanya wema. Vile vile unapomtoa ukamweka huru sasa yule mtumwa, kuna mambo mengi pale ambayo yatakayofanyikana. Ina maana ule ni wema. Yule mtumwa atakuwa na uhuru wa kufanya ibada zake kwa wakati. Huo ndio wema wenyewe ambao unapatikana. Yule mtumwa atakuwa na uhuru wa kuamua jambo lake kwa wakati. Huo ndio wema wenyewe ambao unatakikana. Yule mtumwa atakuwa yuko huru wa kufanya chochote anachokitaka. Huo ndio wema wake wenyewe. Yule mtumwa atakuwa na uhuru hata wa kufanya biashara zake yeye mwenyewe. Huo ndio wema wenyewe ambao ulioufanya. Kwani kipindi hicho wakati amemilikiwa kule hajagombolewa, alikuwa hana uhuru wa aina yoyote. Ina maana kama aliyoko kifungoni. Sasa pale alikuwa hajafanyiwa wema kwa kweli, na ilikuwa sio vizuri, na inatakiwa mtu ufanye wema kwa kila hali. Kwa hivyo ulipomgomboa mtumwa huyu akawa huru, ina maana yeye anaweza kufanya ibada sasa kwa uzuri. Huo ndio wema wenyewe. Anaweza akatoa sadaka kwa uzuri na nafasi. Huo ndio wema wenyewe. Mtumwa huyu anaweza akaenda safari anayotaka bila ya kujiamulia yeye mwenyewe. Huo ndio wema wenyewe ambao uliofanyikana pale. Ina maana kumfanyia wema mtumwa itakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana katika jamii. Na mtumwa yule unapomfanyia wema unamwacha huru kabisa, basi ule ni wema mkubwa. Na yule mtumwa anapokuwa huru anapata kufanya mambo mengi ya kwake mwenyewe. Huo ndio wema, kwani anapata kujishughulikia yeye mwenyewe. Huo ndio wema wenyewe bila ya kusimamiwa na mtu. Huo ndio wema wenyewe. Anapata kufanya kazi zake mwenyewe. Huo ndio wema wenyewe. Hata kama ana safari ya wakati wowote ule, anaweza akaondoka akaenda safari zake kwa sababu yuko huru. Huo ndio wema ambao unaotakikana kufanya. Ina maana kwa kila unapokaa ujiangalie wema gani utafanya ili na wewe utakusaidia hapa duniani na kule ahera, kwa sababu kumweka mwenzako huru akawa na nafasi nzuri, hiyo ni wema mzuri sana.
Kwani yule alikuwa hawezi kufanya chochote bila ya amri. Yaani sasa pale wewe umemtoa katika mikono ile ukamleta mikono mengine, kwani huo ni wema mkubwa sana. Ina maana anajiamulia mwenyewe kizuri anachotaka kufanya pale, ule ndio wema wenyewe. Lakini alikuwa anataka kufanya ibada, haruhusiwi kufanya ibada, kwani hana uhuru wa kufanya ibada. Akitaka kufanya ibada anakuwa hakuna kufanya ibada. Sasa ile sio wema. Lakini sasa wewe umemfanyia wema na kumtoa katika mikono ya ule ujahili wa utumwa, basi huo ndio wema wenyewe, na huyu mtumwa itakuwa yuko huru kabisa. Kwa maana hiyo, huu ndio wema, na kwa maana hiyo atakuwa anafanya mambo yake kwa kujiamini kabisa. Huu ndio wema, kwani anakuwa yuko huru kabisa. Huo ndio wema, hayuko katika mikono ya mtu tena. Huo ndio wema, hakumilikiwa na mtu yoyote. Huo ndio wema, na ndio wema ambao unatakiwa kujitolea kwa hali na mali. Yaani huo ni wema mkubwa sana, na wema ambao wa kumtoa mtu katika utumwa ni wema mkubwa sana. Hata kwa Mwenyezi Mungu una fungu kubwa sana ambalo litaweza kukusaidia wewe hapa duniani na ahera. Na hata yule uliomtoa katika utumwa kwa kweli atakusaidia sana na atakushukuru sana, na vile vile Mungu ndiye atakayekulipa zaidi. Huo ndio wema ambao unatakikana tufanye. Yaani tunatakiwa kila wema tunaouona tusiuache, yaani tuukimbilie. Hayo ndiyo mambo ambayo yanatakiwa tuyafanye, na huo ndio ujumbe ambao unatakiwa tuwe nao kwa kufanya wema kwa kila hali, kwa sababu umeshamuona mwenzako amemilikiwa kule, mtumwa yule, ukasema hapana, huyo aweko huru, na ukafanya mpaka akawa huru, basi ni wema mkubwa, kwa sababu pale sasa umemtoa kwenye janga, anapata kufanya ibada na wewe unapata vile vile anapofanya ibada yule, anapofanya jambo zuri na wewe unapata vile vile kulipwa wema zaidi, kwa sababu umeshamsaidia yule. Sasa pale huo ni wema mkubwa sana ulioufanya, na ni wema ambao unaendelea tangu hapa duniani na mpaka ahera, na hicho ndio kitu kizuri ambacho kinachotakikana katika wema ambao ufanyike. Yaani sisi tunapokwenda kwa hali zetu zote tuwe tunaangalia kufanya wema, ili tunapofanya wema tunakuwa tunajiweka vizuri. Unapofanya wema unakuwa unajiweka katika njia mzuri vile vile. Hata unapozungumza uzungumze kwa wema, kwa sababu vile inakuwa ni uzuri zaidi, na kutokana na ule wema uliomfanyia yule mtumwa, ukamtoa katika mikono ya utumwa na ukamwacha huru, basi ule ni wema mkubwa sana, na ni wema ambao umemsaidia yule mtumwa, na ni wema ambao umemweka huru yule mtumwa, na ni wema ambao anakuwa huru yule mtumwa, na ni wema ambao anaweza kuamua chochote anachokitaka mwenyewe kufanya bila kuzuiwa. Hasa ule ndio wema wenyewe, anaweza kufanya ibada kwa wakati wowote sasa bila kuzuiliwa. Huo ndio wema wenyewe ulioufanya wewe, na yule mtumwa akawa huru na akaweza kufanya yale yote, hata akawa anaweza kufanya biashara zake bila ya kuzuiliwa chochote. Ule ndio wema, kwani kule alikuwa anatamani, alipokuwa amefungwa kule kwenye kifungo cha utumwa, anatamani afanye ibada, anaambiwa hakuna kufanya ibada kwa sababu hana uhuru. Lakini sasa ana uhuru, anafanya biashara, anafanya ibada. Huo ndio wema ambao unatakiwa kumtoa mtumwa akawa huru na akafanya zile vitu vyake ambavyo vya hairati. Ndio wema wenyewe ambao tunatakiwa tuwe nao kwa kila hali, kwa kila nyanja, kwa kila time zote, yaani tuwe tunafanya wema. Unapolisikia jambo hili, basi wewe unataka ulikimbilie kulifanya lile jambo kwa wema kabisa na kusaidia, hata kama ulivyomsaidia huyu mtumwa na akawa huru. Sasa hilo ni jambo la wema sana na ni jambo zuri sana, na tunasihi jamani, wanao uwezo wowote wanapokuta wenzi wao wanateseka, basi wajisaidie kwa kila hali kumfanyia wema yule anayeteseka, kumtoa kwenye janga lile, kama huyo alivyofanya kumtoa huyu mtumwa na akawa huru, basi kafanya wema mzuri, kwani mtumwa huyu sasa hivi anafanya ibada zake kwa uzuri. Mtumwa huyu sasa hivi anafanya ibada zake kwa uzuri. Mtumwa huyu sasa hivi anafanya biashara zake Hana kizuizi chochote. Sasa huu ndio wema na huu ndio masuala mengine ambayo yanatakiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.